Tulikuwa tunasukumia mtu gari kwa sababu hatubebangi. Wewe unafikiria tulikuwa tunasukuma vizuri? Huyu mtu akitoka kwa plot yake alikuwa anaenda. Na sisi tukawa tunasemezana na kina Harriet. Harriet unakumbuka? Unajua Harriet ni jirani. Tunapakana shamba. Si ati nini jirani. Tulikuwa tunasemezana nao tukiwa wadogo. Tuwaambia huyu tuende tutege. Na Harriet alikuwa na nguvu bwana. Tulikuwa badala ya kusukuma mbele tunasukuma nyuma. Anatuambia na kanyaga na haiendi, tunamwambia ukanyage vizuri, kanyaga tena. Na tunasemezana tukiwa hapo, anatusumbua hatajua hajui. Ushaikuwa kanisani unakanyaga mwingine unamwambia usitoe. Usitoe, si nimekuambia, si nimekuambia, si nimekuambia, wacha. Wacha. Ukimwangalia anajifanya anasoma Biblia ama anaandika, lakini miguu zinajua kuongea. Finya mpaka umetoa watu makucha. Shetani mbinu zake riswa. Ya. Mkijuako vile naombea, nimetembea. Nimetembea Western tukiwa na Pastor Eunice. Mungu abariki Pastor Eunice. Tumetembelea watu, tumezunguka. Mungu abariki hiyo gari. Bwana asifiwe. Mungu abariki. Linafanya kazi. Mkumbuke Mungu kila wakati. Nisomee Matthew chapter 7 verse 6. Matthew 7:6. Matthew 7:6. Inasema nini Matthew 7:6? Maandiko yanasema hivi. Soma.
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu.
Msiwape mbwa kilicho Endelea.
kitakatifu. Wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe.
Hehe.
Wasije wakazikanyaka chini ya miguu yao.
Si nimewaambia wanakanyagia hivi chini. Mungu akaniambia wasomee hiyo kitabu. Wasije wakakanyagia huku chini. Haya tuendelee.
Chini ya wakakeuka na kuwararua.
Wakageuka wanawararua. Ehe.
Ombeni ninyi mtapewa.
Ya, ombeni ninyi.
Tafuteni nanyi mtaona.
Tafuteni nanyi mtafanya nini? Haleluya.
Amen.
Nasikia kuna watu wanatuma. Hii ni simu yenu inachukua majina yenu. Inachukuanga na inaniletea hapa. Hii ndio kitabu ya Eden. Eden. Ukiangalia hapa tuna mwingine anaitwa Nancy Wangare. Nancy Wangare. Eh? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Kuja, Mungu akusaidie sana. Umenitumia haki. Umesupport EGTM. 500. Nancy, 500. Mungu akubariki. Haki Mungu akubariki. Sasa Mungu akubariki. Lakini Baba Yesu anasema hivi, nikusaidia kwa sababu mahali ambapo umeitoa hazina hii ni sehemu ya biashara. Unafanya biashara.
Ndio.
Lakini la ajabu, hasara yenye unaenda ni panya zinakula vitu zako.
Ndio.
Eh? Zinakula.
Ndio.
Ushaitega ama ni raw spirit tu?
Ndio.
Ushaitega tega, unajua kutega panya?
Nimejaribu kutega lakini hazitegeki.
Ukijaribu kutega
haitegeki.
Hazitegeki. Eh? Hiyo spirit ndio imekusumbua, panya. Alafu unajua jicho lako la right, Roho Mungu ananishuhudia alionangi vizuri. Eh? Hebu kuja. Roho Mungu ananionyesha unamuona na macho kumbe moja haioni.
Ndio.
Na kweli jicho haioni. Hebu inafanya nini?
Inatoanga machozi.
Machozi tu. Songea hapa. Hii jicho nini ilifanyika?
Sijui hata.
Hebu angalia huko nyuma. Hebu funga hii. Unaona? Ngoja. Unaona nini?
Naona tu giza.
Giza. Hii jicho haioni. Tuna mzee mwingine anatokanga Busia. Amekuja leo. Leo hajakuja. Ako kama yule mzee anatoka Busia. Huyo mzee tumekaa naye wania. Alikuwa haoni. Na ako na glasses but anang'ang'ana. Tumekaa naye mwaka, nikamwambia baba, unajua utaponea hapa hii macho. Ukae tu Eden. Usiniache vile akina Tito waliacha nani? Paul. Wakaenda Krete. Eh? Kuna mtu anakuangalia hivi na aoni. Na ukiangalia macho sasa, kama hebu songea, kama huyu huwezi jua. Huwezi jua. Hata unaweza kuwa mwanaume unatafuta bibi aliye na macho mazuri mawi. Si ukimwona utachakua. Alafu muwe kwa barabara kitu ingia kwa hii jicho. Alafu aanze kuambia sioni, utamuuliza? Watu wengine tunajikazanga. Sema amen. Lakini tukiwaambia shida zetu mtaweza anguka chini, hata mnaweza tukataa. Wanga mkweli. Yeah. Nilikutana na mama moja nikamwambia, mama, una spirit ambayo haieleweki. Akasema ya hajui. Ameoleka ndoa 12. Akitoka kwa hii na ana bahati ya kupatanga. Akitoka tu amepata. Ndoa 12. Sasa nikaanza kujiuliza, mama shida yake ni gani? 12. Akasema hajawahi jua. Wakimfukuza wanamwambia tu toka, wewe ni shetani. Nikamwambia tuje kwa roho. Nataka nikunene neno hautaamini. Alafu nisaidie namba ya bwana yako mwenye mliachana, mwenye alikuwako karibu ameokoka. Na akakubali tu akanipa namba. Nikamwambia ukilala usiku haufungangi macho, unatoanga macho yote. So wakati bwana anaamuka anaona wa tulikosana kidogo, akisema nadanganya. Nikampigia tukiwa na huyo mama na bwana yake. Habari mzuri. Nikamwambia niko hapa na mrembo wako. Akaniuliza mgani? Nikamwambia jina. Akasema ilo pepo. Na huyo dada anasikia, imagine. Nikamwambia si pepo, ni mtu. Akasema, nikamwambia okay, nieleze. Nataka kumuombea. Mimi ni prophet. Nimuombea kwa jambo gani lenye ushaishuhudia? Akaniambia yeye hutoa ulimi nje na macho usiku. Na amelala. Ai, hey, hey. Wa? Ndio sababu Mungu alisema tuzimenge taa. Maana mkiona vituko za usiku hakuna ndoa utaishi. Ndio sababu tunazimaga taa. Mandu balimba nubuyanzi mwiguru mwiguru bosi bararora bukumi ulinjira. Unaelewa hiyo wimbo? Hebu imba.
Sijui kuimba.
Hujui kuimba? Hii jicho ungependaje? Ungependaje tu?
Ningependa hiyo.
Ongea kwa sababu natakange kitu isikie. Eh?
Ningependa ipone.
Imagine. Na ukikuja hapo ulikuja juu ya biashara majicho. Ulijua wako mtu atajua. Na kuna watu wanajuanga.
Hakuna.
Yaani unavumilia, lakini wazazi wako Mama yako kabla akufe
wanajua. anajua.
Jicho yake ilizaliwa hivyo. Ana macho, unaona ni macho, kumbe hakuna. Nani atanizibi? Hebu ziba hii Asha. Angalia huko nyuma, ziba hii jicho, angalia kule. Ufinye usiharibu tena, anaweza toka hapa tuletee shida. Unaona kitu yote? Pinduka uangalie mali niko. Umeacha tena jicho ingine ameniona. Sawa, nisaidie hiyo maji bisha. Nipe hii maji ya mvua na utalipia. Mwenye alitega maji mpaka akunywe soda. Na sijui kama ilikuwa iko yako. Imagine sikujua itakuwa. Nimesikia unataka hii jicho ione. Unataka, yani ulikuwa umedharau hautawahi pona.
Aki hivyo tu.
Ndio.
Kuna wako mtu alikuombea?
Hakuna.
Imagine. Alisema hawezi pona because alizaliwa akiwa hivyo. Sana nafikirianga si tuko hivyo. Si tunaonanga na macho mawili. Yaani hajawahi. Chukua hii mic. Nataka unawe hii. Hii maji ilitoka hapa mchana. Najua imewaka. Hebu nao. Nitakupea kadogo. Maana mimi sijui maji na lengo gani. Nataka unawe. Haya nao. Hii imetosha Bishop. Haya, subiri. Ngoja nikufanyie kitu kingine. Nisaidie hii ya red. Wezi nitumia 500 nikuombee tu biashara na kumbo na shida ingine. Chukua hii. Jipanguze uso wako. Jipanguze tena. Jipanguze tena. Haya, subiri tena. Tunaendelea vizuri. Naona inatoa maji. Nisaidie hiyo mafuta. Subiri tu tena. Hii maji yenye ilinyesha mchana hapa tukiona, ajipake hii kwa uso sasa. Hey, atipanya zinakula nini? Unajua mafuta inaji, eh? Haya, funga hii jicho. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu, ninafungua macho ya dada huyu kwa neema kubwa katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Adamu inuliwe, upewe sifa, afunguliwe. Pepo ndani mwake litoke, pepo ndani mwake limwachilie, pepo ndani mwake limwachilie. Bishop muombe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu akampe kwa saa.
Hiyo anga mbaya tunaiomba baba yangu, anga ya kuleta visirani juu yake, anga ya kukuja kuharibu macho, anga ya kukuja kuharibu biashara, angalia tunaibomoa sasa.
Na wewe uliye pale amini Yesu
Hiyo pepo itaondoka. Pepo ya kutuma kuharibu, kukuja kuharibu macho, kuharibu biashara, Jehova, naikemea hiyo pepo, nasema ondoka, ondoka mara ya kwanza, ondoka mara ya pili, ondoka mara ya tatu.
Katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea kuamka kwako na urudishe macho yako katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikisema amen. Simamishe na arudishe mwili wake nao na afya. Haya, jipanguze na hiyo nguo uko nayo. Jipanguze tu kwa macho vizuri. Hiyo mafuta inakuanga hivyo. Haya. Hebu angalia huko nyuma. Nataka kuona kitu yenye hujaiona. Haya, funga hiyo macho ingine. Nani atafunga? Ziba vizuri hiyo macho. Bishop, ziba hiyo macho. Fungua zaidi. Angalia huko nyuma. Unaona nini? Si unaona, utaona tu kama hiyo ingine.
Naona watu wengi.
Kama mgani? Ngoja kidogo. Ziba tu hivyo Bishop. Hapana, Bishop hujaziba. Nataka uzibe hivi. Haya. Unaona mtu anafanya nini? Pigia Yesu makofi basi. Shout amen. Dada, njoo hapa. Njoo hapa. Mungu akutende mema. Angalia huko nyuma. Fanya yako moja. Unaona? Funga, funga, funga. Angalia huko nyuma, unaona nini?
Watu wengi.
Mtu anafanya nini?
Kuna mtu naona akifanya hivi mwingine.
Aya, kimbia hapo katikati mbio. Shout amen. Shout amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema tena, pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu ambaye umeshuka, nasituma huyo roho pale kwa hospitali. Aponye yule mtoto ainuke. Aponye yule mtoto ainuke. Aponye yule mtoto ainuke. Katika jina la Yesu Kristo. Nipigie simu hospitali, ulize mtoto anafanya nini saa hii. Piga simu saa hii na ngoja. Hiyo ndio nangoja peke yake.
Yenya khubasalira. Msaidieni yule ndugu Juma, si msaidie pasa. Mnajua hawajaelewa chenye nasema. Napenda neno la Bwana, napenda neno la Bwana, napenda neno. Mimi napenda neno la Bwana, napenda.
Napenda neno la Bwana, napenda neno la Bwana, naenda mbinguni.
Kweli naenda mbinguni, niishi na Yesu.
Naenda mbinguni.
Kuna wakati nikiwa nasoma, nikiwa standard 4. Hiyo ndio wakati ambapo mimi ningekuwa nilikufa. Nilitoka shule, nikaja kwa boma. Na baba yangu alikuwa amekufa, huyo ndiye angeenda naye. Nikaona baba yangu aliyekuwa amekufa ng'ambo, mimi tuko ng'ambo. Nikaona nimewekwa, nilienda nikalazwa, mama akaniambia lala hapa, jua ikuchome miguu. Nikaona nimechukuliwa, niko kwa jua liko. Nikaingia tu na ndani ya hizo miale tu, na nikaona mtu huko mkubwa, mtu tu ako ndani. Jua lilikuwa na moto linachoma kiasi ya kwamba, lakini nikaingia. We, nilikuta nimemwagiwa maji mengi sana.
Amerudi kulala kidogo.
Wanasema Juma anasemaje? Anaendelea vizuri kukula. Nasema saa hii kuna kitu Mungu amefanyia mtoto saa hii. Wanasema ameamka, amekula. Piga simu. Sio ni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sio ni mwingine mimi, sio ni mwingine Baba, sio ni mwingine mimi kama wewe. Sio ni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sio ni mie, sio ni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sio ni mie. Oh Yesu Kristo, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe unatupenda, ni wewe, ni wewe Baba we.
Mikono juu.
Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba we. Ni wewe Baba, ni wewe. Oh, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Baba we. Baba ni wewe, ah, ni wewe unatupenda, ni wewe, ni wewe Baba we. Haleluya, hosana kwa Bwana. Muka, shida ni kuongea. Wacha nimuombe. Wacha nipe namba hiyo nipige simu. Nipe, piga simu niletee. Nashukuru. Catherine Nafula. Catherine Nafula uko hapa.
Catherine, Mungu akubariki, umetusaidia sana. Ngoja niombe kwa ajili yako. Catherine Afula. Hey. Eh? Hello? Hello? Hello?
Nakusikia nabii.
Ya, mtoto ako sawa, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri nabii.
Haya, shika mdomo wake tu, niombe tu kwa neema ya Yesu.
Nimeshika nabii.
Baba wetu wa mbinguni, uinuliwe Bwana wa majeshi na utukuzwe. Nimesimama kudai Bwana ulimtendea Lazaro, ukatendea mtoto wa Jairo aliyekuwa binti ya Jairo mgonjwa. Nafungua kinywa chake baba yangu akatamke. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikisema
Amen.
Muongeleshe polepole uniambie saa hii. Wayalanga vejive yabazimbabasi kurulisa bulwale bosi namatimoni kosi sangaranga likali suviranga muonyi wange wayando yandulisa kweli masai ka Yesu Kristo mwami galaonya bosisa zimbara ya Yesu Kristo sila manyinywa bubu haleluya sangara likali suviranga muonyi wayando oh yanduli oh haleluya sangaranga. Kama unaweza mwingine apone, inua mkono wako. Omuonyirwa yando atukiwa pale nyumbani. Oh haleluya sangaranga likali baba namuonyi wange yando Yesu yanduli. Sema neno kwa ajili yake. Sema neno anapopona. Sema neno anapopona. Umesikia amekaa, ameamuka na kukaa. Sema neno anapopona kwa jina la Yesu. Sema neno anapopona kwa damu ya mwana-kondoo. Katika jina la Yesu Kristo afunguliwe mdomo wake na aongee katika. Narudia tena katika. Narudia tena katika. Narudia mara ya mwisho katika. Mungu si akupe kibali. Hebu nieleze kuhusu mtoto aliyepotea. Maana yake huwezi toa sadaka yako kusupport EGTM TV. Mungu wa Israeli anashuhudia kuhusu mtoto aliyepotea na amewatesa. Kwa hivyo umekuja juu ya mtoto aliyepotea na alipotelea sehemu inaitwa Busia. Busia mnapakana na Wajaluo, is it? Eh? Mtoto alipotea?
Mtoto alipotea last year.
Yes.
Mwezi wa 3.
Na ni mtoto wa dada yako?
Mtoto wa dada yangu alikufa, aliniachia.
Oh, alikuachia.
Ndio.
Na alipopotea hamjai, because Roho Mungu ananishuhudia hata hakuwa sana vizuri, alikuwa kidogo ana shida, alikuwa anatibiwa, anaenda clinic.
Ya, alikuwa anaenda kliniki, alikuwa na shida ya upungufu wa akili.
Last year mpaka saa hizi.
Mpaka sasa hatujai muona, na hata nyumbani waliamua kuzika mgomba sababu alipotea, hatujai muona.
Na akirudi.
Sasa sielewi vile kutakuwa.
So mtu akipotea wanazika kitu.
Babu tulitafuta sana.
Na wale ambao hawajaienda wako Nairobi na hawajaienda nyumbani miaka 7, inafaa wazike kitu ama? Ama
Kuna mahali penye mamangu alienda kwa mganga fulani ndiye alimwambia hivyo, huyo mtoto alipotea na aliuliwa na alizikwa mahali penye. Sasa tukaamua kufanya matanga.
Dada, mlifanya matanga kwa mtoto aliye hai. Sasa wewe ushaikutana na mimi?
Hapana.
Sasa unaona, kwa sababu ya support yako, imagine shilingi 200 imemsaidia.
Yani, okay. Mimi mara nyingi sadaka ni sadaka, lakini support ya hii hata fadhali uninyime, lakini usupport nini? Hey, nitakusaidia kuliko sadaka. Ya, yani maana Eden EGTM ndio madhabahu. Nawaambia ukweli.
Kitu yenye imefanya nimefika hapa, juzi juzi nilikuwa nalala mchana, huyu mtoto akanikujia akaniambia, "Auntie, kuja unitoe mahali penye niko ninateseka."
Huyo huyo mtoto.
Huyo mtoto.
Ya, yuko, pigia Yesu makofi. Sasa mimi ndio nakutuma. Eh? Mimi ndio nakutuma. Na unaliosita. Mtoto huyu unanipata wenyewe, kwa sababu baba ya huyu mtoto wakati mama alikufa, dada yake aliaga, mlizuia watu wao kuchukua mtoto.
Nakupata. Ni ukweli.
Na huko huyo bwana hawezi zaa. Na wakakuja hii mambo, hata kama mtoto alikuwa na upungufu bado mlikuwa mnapelekana kwa chief kwa sababu ya mtoto.
Ni ukweli.
Na mtoto hajakufa, na wenyewe hata mtashangaa sana, kwa sababu mtoto kupotea jioni alichukuliwa na anti, yani upande wa kina bwana anaitwa Janet, dada yao wa katikati walipanga naye, ako kwa Janet Siaya. Fanya hivi, ende upige simu kwa watu wenu nyumbani, kama uko na mtu wote mnasikilizana kule, si watasema nini. Nataka ujue huyu dada yake wa katikati wa mahali huyu dada yake alizaa anaitwa Janet, ako Siaya. Mtoto yuko hai, ako Siaya, ako kwa mikono za Janet. Mnazika kitu na mtoto ako hai. Shetani mbinu zake riswa, na iko vile nakwambia hivyo tu ndio mtampata. Ende upige simu kwa watu wawili, Mungu akufungulie mmoja, uniambie ukweli. Yesu msalaba wangu ako Siaya. Ona dada, si mnitafutie pesa niwapeleke, si mnitafutie tu, siendange na pesa mingi. Nabii akienda na 100,000 si mbaya. Yaani mnataka mnipanguze tu na 20,000 na 10,000 hivi. Amheshimu huyu kipawa? Biblia imesemaje? Nyinyi hamuelewi kipawa, msinichekele. Ngoja niwafungulie Tito. Inasema hivi. Hebu soma mlango wa 3 imesemaje? Harakisha kidogo. Harakisha. Soma haraka dada Mwisraeli. Ai. Amjuangi kitabu kiko wapi, si ndio? Mlango wa 3 mstari wa kwanza inasemaje? Endelea.
Uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka.
Watu wanaona wakitolea prophet 100,000 ati amewaibia, amewanyanyasa. Na anataka ama mnataka mtupiange shilingi 50. Wanga mkweli bibi. Yangu haina, yangu haina, yangu tu ni Filimoni.
Namshukuru Mungu wangu siku zote, nikikumbuka katika maombi yangu.
Sikiza vile yangu inasema. Siku zote ninamshukuru Mungu ninapowakumbuka katika, ninapowakumbuka, sio ninapomkumbuka. Ninapowakumbuka katika maombi ya, ninapowakumbuka katika maombi yangu, kwa sababu ninasikia juu ya imani yako katika Bwana Yesu Kristo, ama Yesu na upendo wako kwa watakatifu wote. Sikiza, kwa sababu ninasikia juu ya imani yako katika Bwana Yesu na upendo wako kwa watakatifu wote, naomba utiwe nguvu katika kuishuhudia imani yako katika Unaona vile natia imani yangu, naishuhudia ninaponenea na kuwaombea. Naitia nguvu. Mnanipata? Naitia nguvu. Mnitafute, ona. Ende utafute tu mbinu kuje nikuombee. Mnitafutie niende. Hamtafika, mimi nitawafikisha. Ndivyo ndivyo Roho Mungu amesema. Na mkichelewa mkirudi baadaye muende nyinyi wenyewe. Alafu wewe mwenyewe ujiombee. Miguu zako zinakuuma usiku ikifika ulali. Miguu zinakusumbua. Then Roho Mungu anasema kwamba ujiaminie mwenyewe katika mwili. Ulifanyiwa operation. Roho Mungu anasema umefanyiwa operation ya pili, ya tatu haufai kufanyiwa. Je, ni nini ilisababisha operation na miguu zinakuletea shida?
Hizi miguu zilianza tu zenyewe kufura.
Zilianza zenyewe kufura?
Nikaanza kujikunakuna, nikaenda hosi akaniambia ni kansa.
Kansa. Hebu nione. Oh, na kweli imevimba. Ona sasa, kama siyo roho. Unajua iko huku. Sasa unataka kuniambia nabii anainuanga nguo za wamama akiona? Si Roho Mungu amenishuhudia na oh, nimeona. Miguu naona inavimba kwa nini? Si chini, huku. Wewe umeona? Ulikuwa unaangalia nini? Bishop umeona? Hata sisi ameona. Mpaka ukiwa huku juu. Haleluya. Nguvu za giza hizo. Watu wakuweke mafuta. Pokea nguvu za Bwana. Pokea nguvu za uponyaji. Pokea kwa jina la Yesu. Bishop kemea hiyo anga, mweke mafuta pone. Na wewe uliye pale nyuma ukichukua mzaa shauri yako. Hiyo spirit itoke
Tunaiondoa hiyo anga baba yangu. Anga yoyote inaleta vikwazo, anga yoyote inaleta mahangaiko, anga za visirani juu yao, anga za waganga, anga za watu wabaya, angalia, tunaibomoa, naibomoa hizo anga.
katika jina la Yesu.
Ondoa sasa, ondoa, ondoa hiyo anga Jehova, ondoa Mesaya, ondoa, ondoa Mesaya, ondoa, ondoa hiyo anga mbaya, anga za visirani.
Katika damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Mara ya kwanza ondoa, mara ya pili ondoa, mara ya tatu ondoa.
Mweke mafuta. Pona ukiwa tu hivyo, na kila mmoja umeinulia mkono tukiwa pale nyumbani. Wanasema ni kansa, miguu yako ili imevimba. Haraka za Yesu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tunamponya akiwa kwa operation ya kiroho. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Mtembelee katika jina la Yesu Kristo. Mweke mafuta na mtaka siku ya Friday, Sunday. Mweke tu hapa kwa kichwa Bishop. Neema ya Yesu Kristo inatosha. Imtakaze. Kwani ni jambo lipi hilo yeye? Asante Evelyn. Mungu akutakase sana, akutende mema, akuinue katika imani ya Yesu Kristo. Evelyn, Yesu akutakase. Evelyn wa Malwa, Mungu akusaidie. Nimeshukuru. Nimeshukuru. Ulituma saa 4 na saa 4 na 45. Nimeshukuru tu. Evelyn, Yesu akufungulie njia, akupe kibali. Baba Yesu anasema maisha yako yamekuwa shida, umehangaika, na umeteseka sana kwa ajili ya ndoa. Ndoa imekusumbua kwa muda, na umepitia hali ngumu, alafu kuna spirit ambayo inakutembelea usiku, mfano ni mwanaume. Lakini ukumbuke ya kwamba wewe huna makosa Evelyn, na imekuwa ikikuhangaisha. Unajua unatumia madawa za kuoga, maana uliambiwa ukioga hiyo spirit haitakuja, maana ikija inakutesa sana. Unaamka kama mwili umeisha nguvu, unaelewa chenye nasema ni spirit ya mwanaume inakuhangaisha, na hili jambo umelificha kwa muda, then unashindwa. Uliambia mama mmoja kanisani akakutangaza ukatoroka kanisa, eh? Alikutangaza aje?
Aliniambia wakati niliposhuhudia, akaniambia, akaambia washiriki wenzangu, Sasa unajua niliogopa kuambia wengi, nikaona acha nieleze, niambie mmoja wangu.
Eh. Peter mdogo, nimepokea message yako. Peter mdogo, ako wapi? Mungu akubariki. Wewe ndio umeletea viatu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana na akutende mema. Nimepata umetuma msaada wako. Yesu akubariki. Najua chenye nitasema. Mwingine pia nasikia ametuma Lilian Shamala. Mungu akubariki. Endelea.
Nikaona kwamba atanisaidia, lakini hakunisaidia.
So
Instead ya kunisaidia alinitangaza, wakanidhalilisha mbele ya wengine.
wapendwa, si vizuri kudhoofisha.
Ikabidi niwachane na kanisa. Sasa ningefanya?
Kanisa gani?
Ilikuwa PAG.
Eden hatutangazangi mtu. Ai, Eden ni Asheri peke yake. Asheri ndio utangaza watu. Lakini wamama wazuri. Hey! Edeni tuko sawa. Tungekuwa hatuko sawa tungeisha ama? Hey, si tunalala ndoto, tunaota tu ndoto. So ulikasirika.
Ndivyo nilikasirika na ikabidi nikaachana na kanisa.
Yaani alisema so, akasema huwezi oleka, huwezi pata ndoa kwa sababu ya ile kitu inakuja inafanyika kwako.
Ndivyo.
Na kweli umepitia hiyo shida.
Ndivyo.
Na katika habari yako ya ndoa, is it wakati unapopata ndoa nini utendeka? Linalokuja hilo pepo, ndoa inaisha. Inaweza kama muda upi ama inakuja kila wakati ama inafanyika nini?
Inakuja wakati ninapata tu ndoa. Naweza pata ndoa ndio ni mzuri, lakini ninapoingia tu kwa ndoa nikimaliza, yani tuseme ni wiki moja.
Pepo toka! Surrender kwa jina la Yesu. Surrender, nimeliona. Surrender kwa damu ya Yesu. Toka ndani mwake. Toka ndani mwake. Toka ndani mwake. Toka ndani mwake. Bishop, kemea hiyo anga.
Ondoa hiyo anga baba yangu, anga yote ya mapepo baba wa mbinguni, anga ya kukuja kutesa watoto wako, hiyo ni anga ya mauti baba yangu, ni anga ya watu wenye wamekufa. Angalia tunaisambaratisha, angalia tunaiondoa, angalia tunaikamata, haitainuka tena. Nairudisha kuzimu, nairudisha kuzimu. Rudi sasa, rudi mara ya kwanza, rudi mara ya pili, rudi mara ya tatu.
Torit. Kemea, kemea ukiwa hapo nyumbani. Kemea ukiwa hapa, hiyo pepo toka.
Rudi, rudi. Oh, Baba wa Isaka, ondoa, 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 ondoa kuzimu, rudi kuzimu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Shabosa. Toka, toka.
Toka.
Na kurudishia ndoa yako iliyoharibika. Na kurudishia, na ninasema kivuli kilicholala na wewe kikaishi ndani mwako kiondoke. Kiondoke. Kivuli kilichokuoa kinatembea nawe kiondoke. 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 Kiondoke katika jina. Asante. Isimamishie yeye. Dada, shida ni hii. Kuna mtu mwanaume aliyefiwa na mke na hakutengenezwa, hakuombewa, na akakuja akakuletea kivuli akijawahi kuacha. Kuanzia leo umebarikiwa. Shasipatia. Mweke mafuta Bishop. Na kutaka Jumapili. Jumapili nitakuwa na ibada. Mimi naomba Mungu nianze saa 2 asubuhi. Alafu wacha hata Jumapili kesha. Dada, enda, nataka kukuapa mama kanisa. Mtazamaji wangu uliye pale nyumbani, Mungu akubariki sana na kutende mema. Ningependa kushukuru na kusema asante, ubarikiwe sana kwa pamoja nasi katika runinga zetu za EGTM TV. Mungu akubariki sana, Mungu akutende mema. Ubarikiwe wewe na nyumba yako, ubarikiwe na watoto wako, ubarikiwe na kila mmoja aliye karibu nawe. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wamesupport, naweza wapigia simu ama niwaongeleshe usiku. Ninasema asante kwa wale wote ambao wanatutazama kupitia njia ya runinga zetu ama kupitia njia ya YouTube, nasema Mungu akubariki. Dakika moja, chukua hatua ya kwamba ni vizuri unaweza subscribe ama unaweza share kwa wengine ili tueneze habari ya Bwana isonge mbele. Support EGTM TV, una support madhabahu ya El Shaddai. Usikose.